Hapa niseme nanyi kidogo.
Tulio ndani yake tuko salama.
Mchungaji Joshua Maswi, karibu karibia hapa mbele sasa uweze kuendelea. Mungu akubariki sana.
Nataka nizungumze juu ya umuhimu wa kuweka mambo ya Mungu mbele. Umuhimu wa kuweka mambo ya Mungu mbele. Sura ya 3 mstari ule wa 10 wa 7, nianzie hapo lakini nitakuwa wa 10. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Dhabihu maana yake sadaka. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, kwa maana mnaniibia mimi, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kuweka chakula cha kutosha katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu yenu haitapukutisha matunda yake kabla wakati katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Kanisa leo mara nyingi tunaweka mambo yetu mbele sana. Tunaweka mambo ya Mungu yetu mbele kuliko mambo ya Mungu. Mungu hapa alikuwa anawalaumu na kuwaweka hatia Wayahudi kwamba walikuwa wanamwibia, na walikuwa wanamwibia zaka na sadaka. Laaniwa maana wamegeuka upande. Hii ina maana kwamba watu walikuwa wanapokea lakini hawako tayari kumtolea Mungu sadaka zao na zaka zao. Sasa nyinyi mmelaaniwa, nyinyi mmelaaniwa maana mnaniibia. Sasa tumekuibia kwa namna gani? Sema unaona, hii inaitwa dhambi ya ujinga. Mmeniibia zaka na dhabihu. Kwa hiyo unaona kanisa tunatakiwa kuweka mambo ya Mungu wetu mbele, kuyatanguliza. Malaki na Zakaria na Hagai ni wale manabii waliofanya siku za mwisho, yani wale manabii wa mwisho watatu katika nyumba ya Mungu na kuonyesha madhara ambayo yanawapata Wakristo. Hagai yeye amelielezea kwa namna tofauti sana, ambaye leo nataka unisikilize sana. Tumeahidiwa kwamba tutakuwa vichwa, hatutakuwa mikia, tutakopesha, hatutakopa. Lakini leo ukiangalia kanisa la Mungu, watu wanahangaika mpaka leo, na ni kwa sababu mara nyingi tunaweka mambo yetu mbele sana badala ya kuweka mambo ya MUNGU kwanza. Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, Mafarisayo walimuuliza, katika amri ni ipi iliyo kuu, au ni amri gani ni ya kwanza? Akawaambia hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa nafsi yako yote. Hii ndiyo amri iliyo kuu na tena ni ya kwanza. Sasa wakati Musa anapewa hii amri, ilikuwa inasema kwa kifupi tu, amri ya kwanza, Mungu ni mmoja, usiwe na Mungu mwingine. Lakini Yesu akaifafanua zaidi. Ina maana katika mambo yetu yote inatakiwa Mungu awe wa kwanza katika roho yangu, katika nguvu zangu, katika nafsi yangu. Mungu namba moja kwanza, ndipo mambo mengine yafanyike. Sasa unakuta mara nyingi hatufanyi hivyo, na mara nyingi tunatanguliza mambo yetu kwanza. Sasa tuangalie madhara ya kutanguliza mambo yetu kabla ya kufanya mambo ya MUNGU kwanza. Twende katika kitabu kile cha Hagai, tuone Hagai anazungumza nini. Hagai sura ya kwanza. Hagai sura ya kwanza.
Tutaangalia ule mstari wa kwanza, tutaanza kusoma pale chini. Hagai, asante. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimwijia Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa cha nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, watu hao husema, huu si wakati tufao kuja, si wakati wa kuijenga nyumba ya Bwana. Huu sio wakati wa kuijenga nyumba ya Bwana. Kwanza tufanye mambo yetu kwanza, au tujenge nyumba yetu kwanza, alafu baadaye tutafanya. Bwana asema hivi, watu hao husema, wakati huu sio wakati tufasao kuja, huu si wakati wa kuijenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana likaja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenu za mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa katika hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamjazwi na vinywaji. Mnavikwa nguo lakini hampati, hakuna apataye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara na kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni mlimani mkakate miti mkaijenge nyumba yangu, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana wa majeshi. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu nyumba yangu inakaa katika hali ya kuharibika, wakati ambapo nyinyi mnakimbia kila mtu katika nyumba zenu. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuilia zisitoe umande, na nchi imezuiliwa isitoe matunda. Nami nitaleta wakati wa joto juu ya nchi, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu kitoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono. Sasa unaweza kuona hawa Wayahudi walionekana wanafanikiwa, wanapata mishahara mikubwa mikubwa, lakini kila wakati walikuwa katika uhitaji. Yaani kila wakati walikuwa na uhitaji. Yaani kwa lugha nyingine, sikiliza vizuri, kutanguliza mambo yetu mbele na kuyaacha mambo ya Mungu huwa kunaleta laana ya kupungukiwa. Walikuwa wanakula chakula hawashibi, wanakunywa vinywaji lakini haviwajazi, wanavaa nguo sana lakini wanajiona bado hawapati joto. Kila wakati walikuwa wanapungukiwa na walikuwa hawaelewi kwa nini. Ndipo Mungu akamtuma nabii awaeleze, nabii Hagai, kwamba wao wamekuwa na hali hiyo kwa sababu ya kuweka mambo yao mbele na kuacha mambo ya nyumba ya Mungu inaharibika. Mungu anataka awe kwanza yeye Bwana, ndipo tufikiri mambo yetu. Biblia inasema walikuwa wanachukua mishahara lakini wanaiweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Wanashangaa tu hela hazijulikani zipi. Na ndivyo leo ukiangalia wafanyakazi wengi na watu wengi hata ambao wanafanya biashara wako kwenye mikopo. Tena mikopo umiza, kausha damu, ndio wako huko ndani. Hawatoki. Yaani wanapata mshahara lakini wanaweka kwenye mifuko ambayo imetoboka toboka. Alafu vile vitu vidogo ambavyo wanavileta nyumbani, Bwana anakuja anavipeperusha. Hii laana ya kupungukiwa leo inatesa watu wengi sana. Na sababu ni nini? Kuweka mambo yao mbele na mambo ya Mungu wanaona sio wakati wake. Huu sio wakati wa kuijenga nyumba ya Mungu. Wanakimbilia katika nyumba zao za mbao ambazo wamejenga kwa nakshi, kwa gharama kubwa, na nyumba ya Mungu inakaa katika hali ya kuharibika. Mungu akatuma laana ambayo ilikuwa inawasumbua. Wamama zetu walikuwa wavae nguo nyingi ambazo leo mnazivaa. Mimi niliona mama zangu walikuwa wanavaa vikoi na walikuwa wanafunga hapa hivi kwenye matiti hapa hivi mpaka hapa chini basi. Na sisi wengine kaptura hizi tulikuwa tunazivaa tukienda shuleni. Tulikuwa tunaenda bila viatu, maisha ndio yalikuwa kama haya. Tulikuwa tunakula vitu vidogo vidogo kama viazi vimechemshwa na maziwa au ugali hata na maziwa. Mmejaribu kula vitu ambavyo hata havijaliwa lakini hamjashiba.
Mmekunywa Coca-Cola, mkakunywa sijui soda gani, mkaleta sijui nini, mkanywa vinywaji havijawatosha. Mmevaa nguo za kila aina, lakini bado unaona hujapendeza. Na laana hii inatokana na kuweka mambo yako mbele na mambo ya Mungu nasema nitafanya baadaye. Tunahitaji kutoka. Nabii Hagai anatoka kusema, pandeni mlimani, mkate miti, muijenge nyumba, nami nitaifurahia. Sasa unaona Biblia inasema ni joto litawaka mpaka mfukoni. Unajua, ngoja niwaeleze, kama wapagani walikuwa wanajua mateso wanayopata, mvua hainyeshi, wangewapiga sana Wakristo nyinyi ambao msema mmeokoka. Sasa Mungu analeta hii hali kwa sababu ya sisi. Sasa nitaleta wakati wa joto, hata vile wanyama watateseka kwa sababu ya ninyi kutanguliza mambo yenu na kuiacha nyumba yangu inakaa katika hali ya kuharibika. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 anasemaje? Apandaye haba atavuna haba. Anayepanda kidogo katika nyumba ya Mungu atavuna kidogo. Kwa naona mara nyingi tunapoenda kutoa katika nyumba ya Mungu, Mungu huwa haangalii tumetoa kiasi gani. Mungu huwa anaangalia umebakiza kiasi gani. Ndio maana yule mwanamke maskini yule mjane ambaye Yesu alimuona. Unajua Yesu hakuwa kama sisi wala mimi kama na au Seba. Sisi mara nyingi huwa tunakaa mbali wakati wa kutoa sadaka, tunasema watu wasione kama tunapenda pesa. Yesu alikuwa hivi. Yeye kwenye wakati wa kutoa sadaka alikuwa anasimama kwenye chombo cha sadaka. Kwa nini? Alitaka kuona watu wanatoa nini. Biblia inasema wakaja matajiri wakaweka wakaweka wakaweka, lakini akaja mjane mmoja mwenye senti 2 akatoa. Yesu akasema huyu ametoa kuliko wote. Kwa hiyo kuna watu mara nyingi huwa wanasemaje, mimi sina. Hapana, kama huna, tatizo ulio nayo ni ubinafsi tu. Kwa sababu gani? Biblia inasema kama nia ipo, Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 12, kama nia ipo ya kutoa, mtu anakubaliwa na kila alicho nacho, sio asicho nacho. Sasa huwezi kusema mimi sina, huwezi kuniambia huna, bado unapendeza, mbona ukondi? Kama nia ipo, mtu anakubaliwa na kila alicho nacho. Kwa tunatakiwa tufike mahala tuelewe tunamtolea mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Biblia inasema hivi, yeye atoae mbegu atawapa mbegu na ninyi mpate kupanda na kuizidisha na kuwarudishia mazao ya haki. Mungu siku zote huwa anatupa mbegu, lakini tunakula zote. Tunakula zote. Unapata mshahara, hutoi zaka, unakula, hutoi sadaka, unakula, huna mbegu katika maisha yako. Lakini Biblia inasema maadamu majira yanapodumu, nchi inapodumu, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Tunatakiwa kila wakati tupande, tutoe kwa ajili ya Mungu, tutoe kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hebu tuangalie kanisa moja ambalo nataka nimalizie. Walikuwa maskini sana, wala si kama sisi tunavyojitetea. Twende katika kanisa lile la Makedonia, ni Wakorintho wa pili sura ya 8. Nitaanza kusoma pale mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tena ndugu zangu, na waarifu habari za neema ya Mungu waliopewa kanisa Makedonia. Neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, na wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliongezea utajiri wa ukarimu wao. Yaani umaskini wao uliwaongezea ukarimu wao wa kutoa. Umaskini wao uliokuwa mwingi. Mimi ninaamini hili kwa mfano. Hivi kama mvua haijanyesha miaka mingi na kuna njaa miaka mingi, hivi mvua ikinyesha, atakayelima sana ni tajiri mwenye vyakula au maskini asiye na chakula? Maskini atalima sana. Wanaotakiwa kutoa sana ni sisi tulio hali ya chini, kwa sababu hakuna njia ambayo itakutoa wewe kwenye umaskini katika maisha yako bila kutoa. Kuna mtu mmoja alisema hivi, siri ya ushindi ni maombi, siri ya mafanikio Hakuna njia ambayo itakutoa kwenye umaskini isipokuwa ni kutoa. Hakuna njia nyingine. Kwa hiyo hawa watu umaskini wao uliongezea ukarimu wa kutoa, wakatoa sana. Biblia inasema hivi, kwa maana na washuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao kwa uwezo wao. Unajua, neema ya Mungu ni uwezesho. Neema ya Mungu ni uwezesho. Hawa watu, ukiwa na neema ya Mungu utatoa kwa kadri ya uwezo wako. Kwa kadri ya uwezo wako utatoa ukiwa na neema. Lakini mara nyingi watu wengine hawatoi kwa kadri ya uwezo. Ukibarikiwa sana, kama una neema ya Mungu utatoa sana. Sasa hatulingani, hata vidole vyangu hivi havilingani. Utatoa sana. Lakini kama mtu umebarikiwa, lazima uonyeshe kwamba Mungu amekubariki. Unatoa zaidi kwa kulingana na uwezo ulionao. Lakini pia kuna wale walio na neema Mungu hutoa zaidi ya uwezo. Maana yake yule mjane alitoa zaidi ya uwezo, kwa sababu alikuwa na senti mbili akatoa zote. Yesu akasema huyu ametoa kuliko wote, maana hakubakiza kitu chochote. Hapa ni kutoa zaidi ya uwezo. Lakini ukiwa na neema ya Mungu pia sema kwa hiari yao wenyewe walitoa, hawakuwa na haja ya kusukumwa. Unajua tunakosa neema ya Mungu ya kutoa. Lakini hebu tuangalie zaidi, ukiwa na neema ya Mungu vitu gani vingine ambavyo unaweza ukavifanya? Na hivi vitu vinapatikana hapa Nyamongo. Hebu tuangalie hapa. Kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao wakituomba sana, pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Mungu na kwetu pia na kwa mapenzi ya Mungu. Sasa ukiwa na neema ya Mungu, kwanza utajitoa wewe mwenyewe kwa Mungu. Mimi naamini ukijitoa wewe kwa Mungu mwenyewe, maana Biblia inasema tujitoe sisi wenyewe kama sadaka au dhabihu iliyo hai. Unajua chombo kingekuwa kikubwa kinatosha, ingekuwa sisi wenyewe tunatakiwa kujitoa sadaka. Yaani unajitoa wewe mwenyewe mle ndani, unaingia kwenye chombo mle ndani, na wengine wote mnaingia mle ndani, alafu mnamaliza. Mkishaingia ndani ndipo mtoe sadaka. Sio kwamba utoe ukiwa nje. Kwanza wewe uingie ndani, utolewe kwanza sadaka. Wewe ndio sadaka iliyo hai. Mpigie Yesu makofi. Hiki chombo askofu hakitoshi. Tujitoe wenyewe kwanza sadaka, waingie ndani na watoto wao waingie humo ndani, wazoee kwenye chombo hicho. Alafu wakimaliza watolewe wakiwa mle ndani, wakiwa ndani. Hebu tumpigie Yesu makofi. Walijitoa wenyewe kwa Mungu, alafu hakikisha wakajitoa pia kwetu, kwa watumishi wa Mungu. Josephat anasemaje katika wenye wakati wa pili nafikiri au wa kwanza, sura 20:20, 20:20. Mwaminini Mungu mthibitike, yani muwe imara. Waaminini manabii mfanikiwe. Kwa hiyo hawa watu walikuwa na waamini watumishi wa Mungu, na sisi lazima mtuamini ili mfanikiwe. Mpe Yesu makofi. Kwa hiyo walijitoa kwa Mungu, wakajitoa kwa watumishi wa Mungu, lakini kwa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu tukiyaona, tunatakiwa tujitoe kwa kadri ya neema ambayo Mungu ametujalia. Ndugu zangu, nataka kusema hivi, tunaweza kufanya mambo mazuri. Mpigie Yesu makofi. Sitaki kuhubiri sana.
Hai, nikushukuru sana kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao wamekutumikia siku ya leo. Wametoa mali zao, wengine zaidi ya uwezo wao. Bwana uwabariki, maana ni ahadi yako. Katika jina la Yesu Kristo, ukazidishe pale walipotoa, wape afya njema, bariki kazi za mikono, bariki biashara, bariki ajira, kila wanapogusa kupata mapato, Bwana wauone mkono wako. Ninakushukuru Mungu. Asante pia kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amesimamia zoezi hili. Bwana wabariki watu wako.
Katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Kwa Bwana.
Nguzo na vipaumbele, nguzo tatu za vipaumbele. Utakatifu, uongozi, utaji. Nguzo na vipaumbele, nguzo tatu za vipaumbele. Utakatifu,